Nikiripoti kutokea mji mkuu wa Kongo Kinshasa, mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Wanawake waandamana kupinga machafuko nchini Kongo. Mamia ya wanawake waliovalia nguo nyeusi waliandamana siku ya Jumatano katika mitaa ya mji wa Kinshasa wakishinikiza kukomeshwa kwa vita katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maandamano hayo yaliyoitishwa na Waziri wa Jinsia, Familia na Watoto Mireille Masangu yaliwakusanya pamoja wanasiasa na watumishi wa umma. Waandamanaji walibeba mabango yaliyo na ujumbe wa wahanga milioni 12 tangu mwaka 1994, oneni huruma wanawake na familia. Mashariki mwa Kongo, Kongo itabaki moja na isiyogawanyika. Maandamano hayo yaliishia katika ofisi ya rais ambapo Waziri Masangu alitoa taarifa ya kulaani matakwa ya upanuzi wa Rwanda na unyonyaji wa rasilimali za Kongo. Waziri huyo alishutumu kile alichokitaja kuwa ni ukimya ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa inayowakilishwa na Marekani, Ufaransa, Ubelgiji, Uingereza na Poland na sera yake mbaya ya kuunga mkono wavamizi wa Kongo, na kwa upande mwingine namna isiyofaa katika kushughulikia misaada ya kibinadamu. Mwanamke mmoja aliyekuwa akiandamana, Dada Kasele, alihoji kwa nini jumuiya ya kimataifa haikomeshi vita hii isiyoisha? Kasele alimpoteza baba yake wakati wa vita ya pili ya Kongo kati ya mwaka 1998 na 2003. Tofauti na maandamano ya wiki iliyopita ya vijana yaliyozilenga balozi za kigeni za vituo vya Umoja wa Mataifa vinavyoshutumiwa kuwaunga mkono waasi wa M23, maandamano hayo ya wanawake yalifanyika kwa amani na kusimamiwa na polisi. Wakati huo huo, tume ya ulinzi wa raia na operation za misaada ya kibinadamu ya Ulaya ECHO imesema takriban watu 135,000 kutoka mji wa Goma na 100,000 kutoka mji wa Minova wamekimbia mapigano katika siku za hivi karibuni. Mwakilishi wa shirika la misaada la World Vision David Monkley ameeleza shirika la habari la DPA kwamba tuliona mwanamke akiwasili Goma akitokea Sake na Masisi akiwa na hofu kwa sababu wakati wa kiwewe cha kukimbia alipotezana na watoto wake. Walitueleza kwamba walikimbia nyumba zao bila kuchukua chochote kwa sababu mabomu yalikuwa yakipiga nyumba zao, watu kufa na kujeruhiwa. Mapigano yameongezeka katika siku za hivi karibuni karibu na mji wa kimkakati wa Sake, takriban kilomita 20 kutoka Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mnamo Februari 7, kundi la waasi la M23 lilianza mashambulizi ambayo katika siku ya kwanza watu 58 walijeruhiwa, 31 kati yao walikuwa raia. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC na ECHO ziliripoti kwamba hospitali ya maeneo ya wakimbizi wa ndani katika mkoa yamejaa kupita kiasi. Machafuko yanayoendelea yanatatiza utoaji wa huduma za kibinadamu na huduma za matibabu kwa watu waliojeruhiwa na watu wanaokimbia. ICRC imeripoti kwamba maelfu ya watu kutoka katika mzozo wa sasa na uliopita huenda wakapoteza upatikanaji wa misaada muhimu. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV na ripoti kutokea Kinshasa.